Ya asubuhi mtazamaji wa Star TV, karibu katika kipindi cha Tuongee Magazeti. Leo ikiwa ni siku ya Jumanne Februari 17 mwaka 2015. Naitwa Lilian Mtono. Ninaanza kuangalia gazeti la Habari Leo ukurasa wake wa mbele, watu kadhaa mbaroni Tanga, polisi yasisitiza ni wahalifu, msako kuendelea, za kutwa nguo vyombo kwenye pango la mapigano. RC yasema hali si shwari Amboni na mkoa wote. Ni habari inaandikwa kwa urefu katika ukurasa wa pili. Lakini habari picha katika ukurasa wa mbele inaonyesha wazee wa kimila wakimsimika Adam Abdul Sapi Mkwawa aliyeshika ngao na mkuki kuwa chifu mpya wa kabila la Wahehe, ikiwa ni siku mbili baada ya baba yake Abdul Sapi Mkwawa kufariki dunia katika kijiji cha Kalenga mkoani Iringa juzi. Picha ndogo inamuonyesha Rais Jakaya Kikwete akimfariji chifu huyo mpya wakati wa maziko ya baba yake. Habari katika ukurasa wa kwanza. Na mwanafunzi atawazwa chifu wa Wahehe, ndio habari hasa inaandikwa katika ukurasa wa pili. Bosi wa bandari asimamishwa kazi ni kwa tuhuma za kukiuka taratibu za zabuni. Zitto ataka TPA imiliki TIPA. Habari hizi zinaandikwa katika ukurasa wa pili na wa tatu wa gazeti hili. Hii bosi wa bandari inasema waziri wa uchukuzi Samuel Sitta amemsimamisha kazi kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya bandari Tanzania TPA Madeni Kipande kutokana na kilichoelezwa kuwa uendeshwaji mbovu wa utoaji wa zabuni. Aidha amemteua Awadhi Masawe kushika wadhifa huo, na kabla ya uteuzi huo Masawe alikuwa meneja wa bandari. Akizungumza jana na waandishi wa habari, Sita alisema uamuzi huo umetokana na kuwapo malalamiko ya kutofuata kwa taratibu za zabuni na ucheleweshwaji wa barua kwa wanaoshinda. Ni habari katika ukurasa wa pili. Na hiyo watu kadhaa mbaroni Tanga imeandikwa kutoka Tanga. Serikali imetoa taarifa rasmi kuhusu uhalifu uliotikisa mkoani Tanga ikisema hali ni shwari na umma wa Tanzania upuuze taarifa zinazosambazwa kwenye mitandao ya kijamii zikitia hofu. Aidha amesema watu kadhaa wanashikiliwa wakihusishwa na uhalifu huo. Buzwagi kusitisha wachimbaji wa dhahabu ni habari kutoka Kahama. Kampuni ya Akasia inayomiliki mgodi wa dhahabu wa Buzwagi mkoani Shinyanga imesema ndani ya miaka miwili itasitisha shughuli zote za uchimbaji na uzalishaji madini hayo kutokana na soko kuzidi kushuka. Habari ukurasa wa tatu, mwanafunzi atawazwa chifu wa Wahehe. Ni habari inaandikwa mwanafunzi wa darasa la saba Adam Abdul Sapi mwenye umri wa miaka 13 ametawazwa kuwa chifu mpya wa Wahehe akirithi nafasi ya baba yake aliyefariki na kuzikwa jana mkoani Iringa. Ukurasa wa tatu, wakazi wa Maili Moja walalamikia NIDA. Ni habari inasema baadhi ya wakazi wa eneo la Maili Moja Kibaha mkoani Pwani wamelalamikia mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA kwa kushindwa kuweka utaratibu mzuri wa upigaji picha kwa ajili ya kupatiwa vitambulisho vya taifa. Na katika ukurasa wa nne, ajira 40,735 zazalishwa kwa miezi mitatu. Ni habari inaandikwa katika ukurasa wa nne. Anaswa na lundo la vyeti feki ni habari kutoka Hanang. Mtu anayetuhumiwa kwa utapeli amekamatwa wilayani Hanang mkoani Manyara akidaiwa kuwa na vyeti bandia vitatu vya ajira tofauti, akidai ni mwalimu, ofisa mifugo na polisi. Habari katika ukurasa wa nne gazeti la Habari Leo. Watoto wa mazingira magumu wapewa vyakula ni kwa ufupi yaliyoandikwa kwenye gazeti hili la Habari Leo. Mtanzania fikra ya kinifu ukurasa wake wa mbele, Sita amgeukia Dkt. Mwakyembe ni habari ambayo inachukua uzito wa juu. Makosa ya bosi aliyesimamishwa, uhusiano mbaya kati yake na wadau na wateja wa mamlaka, kukiuka kwa makusudi taratibu za manunuzi, mahusiano mabaya kati yake na wafanyakazi wa mamlaka. Habari katika ukurasa wa nne na ukurasa wa mbele pia, mtoto albino aporwa mkononi mwa mama yake. Ni habari inaandikwa kutoka Geita. Watu wasiojulikana wamempora mikononi mwa mama yake mtoto mchanga ambaye ni albino Yohana Bahati mwenye umri wa mwaka mmoja, mkazi wa kitongoji cha Ilia Mchele, kijiji cha Ilemela katika wilaya ya Chato mkoani Geita, na kutokomea naye kusikojulikana. Habari inaandikwa katika ukurasa wa kwanza, lakini kwa urefu katika ukurasa wa nne. Lakini hapa inaendelea katika tukio hilo, mama wa mtoto huyo alijeruhiwa kwa mapanga. Tukio hilo linalohusishwa na imani za kishirikina lilitokea Februari 15 mwaka huu majira ya usiku. Ni ukurasa wa mbele gazeti la Mtanzania. Ukurasa wa pili, bariki Limbu kutimuliwa baraza la vyama. Ni habari inasema ofisi ya msajili wa vyama vya siasa imeendelea kumwadhibu aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha ACT Tanzania Kadawi Limbu baada ya kubariki uamuzi wa chama hicho wa kutaka kumwondoa katika nafasi ya uwakilishi wa vyama katika baraza la vyama vya siasa nchini. Ni habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia wanafunzi wapigwa mabomu mkoani Geita. Habari kutoka Geita.
Wanafunzi wa shule tatu za msingi na shule mbili za sekondari wilayani Geita mkoani Geita jana walizua tafrani kwa saa zaidi ya 8 baada ya kuandamana na kulala barabarani. Wakati wa tukio hilo, wanafunzi hao waliziba barabara ya Buzilayombo kuelekea wilaya ya Chato, eneo la stendi mpya iliyoko mamlaka ya mji mdogo wa Katoro. Wanafunzi hao walikuwa wakipinga wenzao kugongwa ovyo na magari. Habari katika ukurasa wa pili. Polisi wasema waliovamia Amboni Tanga ni kikundi cha wahuni. Habari inaandikwa kutoka Tanga. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Juma Ndaki amesema watu waliopambana na askari na wale wa jeshi la wananchi ni kundi la wahuni. Habari katika ukurasa wa pili. Filikunjombe awindwa na Ukawa, inaandikwa kutoka Ludewa. Ni mbunge wa Ludewa Deo Filikunjombe amesema kwa muda wa miaka kadha sasa baadhi ya vyama vya siasa wilayani Ludewa vimekuwa vikimshawishi atoke kwenye chama chake, jambo ambalo amekuwa akilipinga. Ukurasa wa 4 ni sita amgeuka Mwakyembe ni baada ya kumwondoa aliyekuwa kaimu mkurugenzi wa TPA Bondeni Kipande. Ni habari ambayo inaandikwa kwenye magazeti mengi kwa siku ya leo. Ni gazeti la Mtanzania. Uhuru sitamua Kipande, habari inachukua uzito wa juu. Mwanahabari aswekwa mahabusu saa kadhaa, ni habari inaandikwa katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili. Habari inasema katika hali isiyo ya kawaida, mwandishi wa habari wa kituo cha Radio Country FM cha mjini Iringa Esther Mali Biche jana alijikuta akipumzishwa mahabusu kwa zaidi ya saa moja, kwa zaidi ya nusu saa baada ya simu yake kuita mahakamani. Makamanda waonywa ni habari inaandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili ikisema Chama cha Mapinduzi kimewataka makamanda wa vijana wa chama kutotumia nafasi hizo kutafutia vyeo, badala yake wawasaidie kuunganisha na kuwaunganisha vijana. Habari katika ukurasa wa 3 ikitokea Bukoba. Uingizaji gesi udhibitiwe ni habari inaandikwa kutoka Dodoma. Lakini pia kuna habari inaandikwa madiwani wa charuka dead kuhamishwa, ni habari kutoka Moshi. Miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika halmashauri ya wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro iko hatarini ya kukwama kutokana na tishio la mgomo wa madiwani. Habari katika ukurasa wa 4 ni habari ambazo pia zinajitokeza kwenye magazeti mengine ikiwa ni pamoja na sita kumua Kipande na JK kuongoza mazishi ya Abdu Mkwawa. Lakini wazee wamuibua Profesa Muhongo, inaandikwa kutoka Mara hii. Wazee mkoani Mara wameanza kuifanyia kazi kauli ya Rais Jakaya Kikwete aliyotoa kwenye kilele cha miaka 38 ya CCM mkoani Ruvuma alipowataka wananchi kumshawishi mtu anayedhani anafaa kuwa kiongozi kuchukua fomu ya urais. Ukurasa wa 5, fisi wa ajabu wavamia Tunduru ni habari kutoka Tunduru. Ni katika hali isiyokuwa ya kawaida, fisi wa ajabu amevamia kijiji cha Malombe wilayani Tunduru mkoa wa Ruvuma na kujeruhi hovyo. Imeelezwa kuwa fisi huyo hugonga mlango mithili ya mtu na pale anapofungua huanza kujeruhi. Watu walioshuhudia matukio ya fisi huyo wanadai kuwa pia ana tabia ya kufukua makaburi kijijini hapo. Habari inaendelea katika ukurasa wa 5.